السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, twahimizana kama Waislamu kila siku, na yakiwa ni kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila siku tuambiana sisi kufanya mema. Kila misikiti ukiingia na kila hadhara njema ukizihudhuria, utaona hadhara hizo zahimiza katika kheri, katika watu kufanya mema. Ima uwapate watu wanahimizana katika kutoa sadaka, ima uwapate watu wanahimizana katika kujenga majumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ima uwapate watu wanahimizana katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima uwapate watu wanahimizana katika kuitafuta ilmu, au wapate watu wanahimizana katika kufunga, katika kusali, katika kutoa sadaka, katika kutoa zaka na mengi katika mema ambayo kwamba Waislamu hukaa na wakahimizana kuyafanya. Na huu ndio Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Tukikaa sisi tuwe tunahimizana katika mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia kwenye Qur'ani, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi katika mingi ya minong'ono yao, hakuna khairi. Manake labda watu watakaa wasengenyane, watu watakaa wasemane vibaya, watu watakaa watie fitna, hakuna khairi.
Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akazitaja kheri tatu, akasema wanaokaa wakizungumza moja kati ya haya matatu itakuwa wamefanya kheri. Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas, isipokuwa yule ambaye kwamba atakaa katika mazungumzo yake akawaamrisha watu kutoa sadaqa, au ma'rufin, au akaamrisha jambo lolote jema katika wema ambayo kwamba wapatikaniwa katika Uislamu akauamrisha, huyo atakuwa na kheri katika kuzungumza kwake. Au islahin baina nnas, au akaja akawapatanisha watu waliokosana, akachukua jukumu na dhamana ya kuwapatanisha. Mwenye kuyafanya haya matatu atakuwa ni mwenye kufanya kheri. Amara bisadaqatin, amara bima'rufin, amara biislahin baina nnas, ameamrisha watu kutoa sadaqa, ameamrisha watu kufanya mema, ameamrisha watu kupatanisha wengine. Katika hizi kheri tatu kuna kheri, katika haya matatu ndani yake kuna mazuri, lakini nje ya haya itakuwa la khaira fi kathirin min najwahum. Ikiwa Uislamu umetuhimiza sisi kwamba tuwe twajibidiisha, bali baadhi ya ulama wakatunga mpaka milango. Al-Imam An-Nawawi ametunga mlango mzima ndani ya Ar-Riyadhus Salihin, akasema al-mubadaratu nahwa al-khairat au al-mubadaratu fil khairat, mlango mzima wa kuwahimiza watu kukimbilia katika kufanya mema, kuonesha kwamba Waislamu wana jukumu na wana kazi ya kuhimizana katika mambo kama haya. Lakini kuna faida gani ndugu zangu katika sisi kufanya mema? Yani tunaposwali ndiyo basi imeisha sala yetu hapo, tunapofunga ndiyo funga yetu imeishia hapo, tunapotoa sadaka ndiyo sadaka zetu zimeishia hapo. Yani mema tuyafanyayo yana matunda gani sisi kwetu katika dunia yetu na katika akhera yetu? Mbali na thawabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Naposali tuambiwa mwenye kusali wataingia peponi, wenye kufunga wataipata pepo. Kila kheri ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kuzitekeleza, tuambiwa kheri hizo zatupeleka peponi. Kinyume chake ikiwa ni shari zatupeleka motoni. Lakini ndugu zangu, kwa hunu muda nitaka niwaambie mawili matatu yanayofungamana na maudhui ambayo kwamba tumeandaa, thamaratul a'mali saliha, matunda ya matendo mema. Nini tutafaidi sisi tunapotekeleza amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kipi tutafaidika nacho sisi wakati tuko katika ule mstari ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuhitajia tuwe? Nini tutapata? Twafaidika na nini? Twapata matunda gani? Ndugu zangu, kabla ya kuingia kupata matunda ya matendo mazuri, ma huwa al-amalu salih? Kwanza nini hayo matendo mema? Mpaka tuseme kwamba hili tendo hili jema lina matunda haya. Ni lipi basi hilo tendo jema? Wenye kueleza wasema ya kwamba al-amalu salih, matendo mema, huwa kullu ma yardahu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuliridhia. Jambo lolote ambalo Mola yuliridhia litakuwa ni jema, min al-aqwali au al-a'mal, ima liwe ni tendo la kimaneno au ni tendo la kivitendo. Umezungumza jema, umezungumza linalomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, litakuwa ni katika matendo mema. Umefanya jambo ambalo kwamba lamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaambiwa huyu amefanya tendo jema. Definition fupi kwamba mema ni yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuyaridhia, ima yawe ni maneno au viwe ni vitendo vitakavyokuwa varidhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hivi vitaingia katika orodha ya matendo mema. Na hayo matendo mema ambayo kwamba Twataraji kuyazungumza matunda yake, yana sharti mpaka yawe hayo matunda mtu anapoyatenda mema hayo atayapata, na zipo takriban sharti tatu. Ikiwa tushaelewa kwamba matendo mema ni yale yanayoridhiwa na Mwenyezi Mungu katika maneno na vitendo, sharti zake huwa al-iqraru lillahi ta'ala bilwahdaniyya wa linabiyihi birrisala. Sharti ya kwanza ili matendo yetu mema tupate matunda yake ni iwe katika utendaji wa matendo yetu yale ambayo kwamba ni katika maneno au vitendo vinavyomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni iwe ndani yake kumepatikaniwa mtu kuthubutisha na kukiri kwamba hakuna Mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad ni mtume wake. Ukubali ujumbe aliyokuja nao Mtume alayhi salatu wassalam, na ukubali umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa jema lako katika vitendo, jema lako katika maneno litakuwa liko chini ya mwavuli wa kukiri na kuamini kwamba hakuna Mola ila mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake, na utume ukauthubutisha kufuata, umeingia katika kukaribia kupata matunda ya yale mema ambayo kwamba utayatekeleza katika maisha yako. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha alikuja akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, qultu ya Rasulullah. Na Aisha sema nilimwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Ibn Jud'an, huyu Ibn Jud'an kana fil jahiliya, alikuwa katika zama za jahiliya kabla ya Uislamu, kabla mtume kutimilizwa, yasilu rahim, alikuwa ana tabia ya kuunga uzao wake, wa yut'imu almiskina, alikuwa akilisha maskini. Fahal dhaka nafi'a, hilo litamnufaisha yeye? Manake alijipamba na matendo mema, lakini wakati ambao kwamba bado hujatimilizwa. Aliunga uzao wake, alilisha maskini, ni katika matendo mema ya vitendo. Fahal dhaka nafi'a, hilo litamnufaisha yeye? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia na Aisha, la tanfa'uhu, hayatamnufaisha. Nini sababu? Mtume asema innahu, sababu yeye huyu Ibn Jud'an lam yaqul yawman, hakusema hata siku moja, rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ewe Mola nisamehe mimi makosa yangu siku ya Kiyama. Ina maana hakuwa na ile kukiri kwamba hakuna Mola ila Mwenyezi Mungu peke yake na Muhammad ni mtume wake, hakulipata hilo. Kwa hiyo sharti la kwanza ni mtu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndiyo matendo yake mema ayafanyayo ataweza kupata matunda yake. Sharti la kwanza. Sharti la pili, ndugu zangu, al-ikhlasu lillah, kufanya mambo uyafanyayo kwa ikhlas, utakasifu wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa an yakuna qasduhu wajhu Allah, ni mtu liwe kusudio lake katika yale ayatendayo yuwataka radhi za Mwenyezi Mungu peke yake, hana lingine atakalo. La dunia, haitafuti dunia katika swala yake, katika funga yake, katika zaka yake, sadaka yake, kujenga misikiti kwake, kusaidia mayatima, kufanya lolote afanyalo katika kheri, awe haitaki dunia. Wala ria, wala isiwe lengo lake ni kujionesha kwa watu kwamba ajua kuswali sana, ajua kufunga sana, ajua kusaidia, ajua kutimba visima. La. Wala talabul mahmada, au siwe ni mtu ambaye kwamba atafuta kusifiwa na watu kwa yale ayatendayo. Minashuhra, kutaka kutangaa na kuwa famous kwa yale afanyayo. Asiwe na nia hizo, awe nia yake nini? Al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala, utakasifu kwa Mola subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika hadithu al-Qudsi, ana aghna shurakai an shirk, mimi nimejitosheleza, sitaki ushirika kwangu. Man amila amalan, yoyote atakayefanya lolote, ashraka fihi ma'i ghairi, katika lile alifanyalo akanishirikisha mimi na mwingine ndani ya lile tendo, taraktuhu wa shirka, nitamuata yeye na ule alomshirikisha, mimi nitajitoa. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema hatokubali Mtu yoyote afanye lolote na katika utendakazi wa ayafanyayo akawa nia yake na ikhlasu yake si ya Mwenyezi Mungu. Unapofanya lolote ikawa nia ni kusifiwa, Mungu atakuata na kusifiwa kwako. Umefanya lolote nia yako ni watu wakutambue, Mungu atakuata na kutambuliwa. Unapofanya lolote uonekane kwamba wajua kutumia senti zako, Mungu atakuata na kutumia senti zako. Lakini unapolifanya jambo kwa kuwa ni ikhlasi, nafanya hili kwa ajili ya kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mungu naye atakupa radhi zake. Na jambo la tatu katika masharti, ndugu zangu, al-ittibaa, kufuata. Yani tutekeleze tutekelezayo, lakini tuwe twatekeleza kwa kufuata maamrisho ya dini yetu sisi. Wa huwa muwafaqatu al-amali li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nayo ni ile kuwa mimi kile nikifanyacho kiafikiane na mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, nisiwe niko kinyume na mafunzo. Ninachokifanya kiwe kiko ndani ya mafunzo ya hadithi za Bwana Mtume, ya aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, niko ndani ya mwavuli wa sheria za Uislamu. Hizi ndizo sharti tatu. Baada ya kutambua amali njema ni nini na sharti zake ni zipi, sasa ndiyo utakweza kuzipata na kuyapata matunda yale ambayo kwamba wenda kuyamtekelezea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni yapi matunda ya haya matendo mema sisi tuyafanyayo? Ikiwa ni maneno mazuri, ikiwa ni vitendo vizuri, yale ambayo kwamba yaridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sharti ambazo kwamba tumezitaja, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi katika shahada, kuwa na ikhlasi katika matendo, kuwa na ittibai katika matendo yako. Nini matunda ya haya ndugu zangu yote? Wenye kusema wasema, i'lamu, jueni ndugu zangu Waislamu, anna lil'amali salihi, kwamba yana haya matendo mema thamaratin fi dunya wal akhirah, yana matunda duniani na akhira. Matunda ya matendo mema utayapata hapa duniani katika kutenda kwako matendo mema, na pia matunda hayo utayapata mpaka akhira. Yajiduha almuslimu fi hayatihi, atayapata muislamu katika uhai wake alyaumia, kila siku katika maisha yake ya duniani. Wakadhalika yajiduha fi hayatihi alukhrawiyya, na namna hiyo hiyo pia atayapata matunda yale katika maisha yake ya akhira. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika aya tuliyotangulia kuisoma, wa alaysa lilinsani illa ma saa, na hana mwanadamu ila kile ambacho kwamba amekiendea mbio. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na hakika kule kwenda mbio kwake kutaonekanwa. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa malipo yenye kutekelezwa. Tunda la kwanza ndugu zangu katika matendo mema, as-saadatu wal hayatu tayyiba. Tunapotenda matendo mema ndugu zangu, twapata matunda ya sisi kupata saada. Saada ni ile furaha ya maisha ambayo kwamba sisi tuiendea mbio. Kila mwenye kazi katika kazi yake kutengeneza maisha yake apate furaha. Wal hayatu tayyiba, na maisha mazuri. Unajua kuna kuishi vizuri na kuna kuwa na maisha mazuri, vitu viwili tofauti. Awezekana mtu akawa ana maisha mazuri sana lakini haishi vizuri. Nikisema hivi namaanisha ya kwamba aweza mtu yuishi katika jumba la kifahari, jumba ndani ukiingia tiles mzuri, sofa set zake mzuri, kioo ukutani kizuri, mtoto wake wanasoma shule mzuri, mkewe anavaa nguo mzuri, yeye mwenyewe pia yuvaa nguo za ghali, yani aishi maisha mazuri, lakini akawa haishi vizuri. Manake ana utesi na mkewe, na utesi na mwanawe, na utesi na mamake, na utesi na familia yake. Kwa hiyo katika maisha mazuri, lakini fil hakika yeye mwenyewe yuaishi katika maisha mabaya, haishi vizuri. Ndio mwenye kusema akasema, wama hurrun yuqimu bidari hunin, mtu muungwana hawezi kuishi katika sehemu yenye unyonge. Walau kana maqarra alwalidaini, hata kama yuishi ndani ya nyumba ya wazazi wake, hatoweza kuishi wakati ndani ya nyumba ile yuwapata unyonge, yuwadhalilishwa. Samu alkhiyati ma'a alahbabi midan, mwenye kusema asema kuishi katika tundu la sindano, ni kuishi katika kijirumu kimoja, rumu ile iwe ndani labda hakuna stima, hakuna floor, ni mawe mawe, lakini waishi na wanaokupenda, utaona nikana kwamba waishi katika kasri kubwa sana.
Khudhrul jinani ma'al a'da'i niran, kuishi katika jumba kubwa sana lakini waishi na watu wasiokupenda, utaonekana kwamba waishi motoni. Kwa hiyo katika kutenda matendo tuyatendayo sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu yutuahidi ya kwamba katika kutenda matendo yetu tutapata maisha mazuri na tutaishi vizuri sisi katika maisha yetu. As-saadatu wal hayatu tayyiba. Kwanza furaha ya maisha tutaipata, kisha tutapata maisha mazuri na tutaishi vizuri. Ambayo wenye kusema wasema as-saadatu hiya al-ghaya. Saada hii furaha ya maisha ndiyo upeo, umbali ambao kwamba allati yabhathu anha jami'ul bashar. Ulimwengu mzima leo uko mbioni kuitafuta furaha ya maisha yake. Mpaka wale wanaopigana wanapigana wakitarajia baada ya vita tukishinda tutapata faida ya maisha mazuri. Kwa kila mmoja yuko mbioni kutengeneza maisha yake yawe bora, yawe mazuri zaidi. Ndio utaona serikali hukaa zikatengeza vision zao 2030, vision 2045, vision 20 fulani, nini yote wakitarajia kwamba tukifika muda hunu maisha yetu yatachange kwa sampuli moja au nyingine. Ala ikhtilafi mu'taqadatihim, kwa itikadi tofauti tofauti, wa ma'a ikhtilafi lughatihim, pamoja na lugha tofauti tofauti watu wazungumzazo. Lakini tuambiwe wala takunu, hii saada haipatikani wala haiwi illa fi ta'ati llah, isipokuwa katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na katika kumtii mtume alayhi salatu wassalam, wal musara'ati ila kulli ma yuhibbuhu Allah, na kuenda mbio katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yayapenda, wa yardahu, na yuyaridhia. Qala Allah Ta'ala, katika hili Mwenyezi Mungu yosema, man amila salihan, yoyote mwenye kufanya mema, min dhakarin au untha, mwanamume au awe mwanamke, wa huwa mu'minun, na ilhali ana iman, ana ile iqrar tuloisema kule nyuma, falanuhyiyannahu hayatan tayyiban, tutamueka yeye, tutamhuisha yeye maisha mazuri. Ile saada, ile furaha ya maisha tuitakayo katika kutenda haya mema. Ndugu zangu, tunapoyatenda mema tutapata maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa wao malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, zaidi ya vile ambavyo kwamba walikuwa wakifanya. Umefanya kimoja, Mungu atakulipa 10 mfano wake. Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yasema yoyote mwenye kufuata ule uongofu wangu hatopotea wala hatopata tabu. Zile tabu ambazo kwamba twazipata sisi, solution yake ndugu zangu, tutakuyatenda matendo mema. Tunapoyatenda mema, natija yake na matunda yake ni sisi kuondokewa na matatizo katika maisha yetu. Hili ni tunda la kwanza la matendo mazuri. Tunda la pili katika matendo mema ndugu zangu, hifdhul ahli wadhurriya wal amwal, kuhifadhi jamaa zako, kuhifadhi kizazi chako, kuhifadhi mali zako ni natija na ni matunda ya yale mema ambayo kwamba wamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kule kumsujudia Mwenyezi Mungu, kule kuata chakula chako na kinywaji chako na shahawa zako za halali ukazifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pesa zako ulizozitumu ukazipeana katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, matunda ya hayo Mwenyezi Mungu atakutungia wewe jamaa zako, atakuhifadhia wewe mali zako, atakuhifadhia kizazi chako. Ukisoma Qur'ani yatuambia wa ammal jidaru, ama ule ukuta. Katika kisa kirefu aliyotoka Saidina Khidri na Saidina Musa katika safari yao walikwenda wakapata mengi, lakini miongoni mwa walioyapata Khidri alimwambia wa ammal jidaru, ama ule ukuta kule ambao kwamba tuliuona wataka kuanguka tukaujenga, ukanambia nikaombe ujira. Sasa nataka nikueleze maana ya ule ukuta, kwa nini tuliujenga. Fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ule ukuta ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima kule mjini. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ule ukuta kuna benki yao, kuna mali yao imehifadhiwa pale chini ya ukuta. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mwema, alikuwa akifanya matendo mema. Baba yao alikuwa na sifa kwamba ni mwema, ni mtendaji wa matendo mema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Mwenyezi Mungu alitaka wakishakuwa wakubwa hao vijana Wayastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, waje watoe mali yao chini ya ule ukuta. Hiyo ni rahma ya Mola wako. Mwenyezi Mungu amezihifadhi mali za vijana hao mayatima wawili kwa sababu ya matendo mema ya mzazi wao. Na katika tafsiri tuambiwa ni babu yao wa sita au babu yao wa nane, si baba yao mzazi. Qur'ani imesema abuhuma, lakini tafasiri zatuambia alikuwa ni babu yao wa sita. Babu wa sita, wema aliyoufanya yeye unakuja kupata vile mbwekeza wake. Manake si wajukuu, bali ni vijukuu na vitukuu, vilembwe, vilembwekeza, vinyinyi na vinyinginyia mbele. Sasa ule wema wa huyo babu umekuja kuwapata hao vinyinginyia baada yake. Kwa hiyo wema wako ndugu yangu Muislamu utakwenda kuhifadhi jamaa zako, utahifadhi kizazi chako, utahifadhi na mali zako. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas asema fi qawlihi, katika neno lake, wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mwema, hifdhan bi salahi abihima, aliitunga ile mali kwa sababu ya wema wa baba yao. Wema wa mzee wao ndio uliofanya ile mali ikahifadhika pale, waje wale mayatima watoe mali zile. Qala Wahab, mmoja katika ulama Wahab asema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuslihu bil abdi salihi, hutengeza kupitia mja mwema alqabila minan nas, aweza akatengeza kabila zima la watu kwa sababu ya wema wa mmoja wa kabila lile. Mwenyezi Mungu aweza kutengeza lile kabila lote kwa sababu ya mmoja wa kabila lile. Mwenyezi Mungu aweza kutengeza mji mzima ukawa mzuri kwa sababu ya wema wa mtu mmoja ndani ya mji ule. Mwenyezi Mungu aweza akatengeza nyumba ikawa ni mzuri kwa sababu ya wema wa baba ndani ya ile nyumba, au wema wa kijana ndani ya ile nyumba. Tuyatendeni mema ndugu zangu, na tija yake tutahifadhiwa sisi jamaa zetu, tutahifadhiwa sisi vizazi vyetu, tutahifadhiwa sisi mali zetu, ndugu zangu Waislamu. Waqala Muhammad ibn al-Munkadir, asema mmoja katika ulama Muhammad ibn al-Munkadir, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yahfadhu abdahu almu'mina, humhifadhi mja wake mu'min, fi waladihi, katika mtoto wake, wa waladi waladihi, na mtoto wa mtoto wake, wa fi dhurriyatihi, na katika kizazi chake, wa fi duwairati haulahu, na wale waliomzunguka pambizoni mwake, waweza wakahifadhiwa na kutungwa kwa sababu ya wema wa mtu huyo aliyojipamba na wema. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo matunda ya wema ndugu zangu yatutungie sisi jamaa zetu, yatutungie sisi vizazi vyetu, yatutungie sisi na mali zetu. Mali imehifadhiwa chini ya ukuta kwa sababu ya wema wa baba aliyotangulia. Na leo utaona mara nyingine hata mali au shamba likakosa mazao kwa sababu ya mwema alipoondoka, wengine hawakuendeleza ule wema aliyokuwa nao mwema aliyetangulia. Na ukiyataka haya kasome katika Suratul Qalam, Nun wal Qalami mpaka mwisho, ashabul janna inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Wale watu wa shamba wale walokwenda wakataka kuingia kutoa zile mali kabla ile haki ambayo kwamba baba yao alikuwa ameiweka, Mwenyezi Mungu lile shamba alikwenda akalichoma lote, kwa sababu walitaka kukosesha kuendeleza ule wema ambao kwamba alikuwa nao baba yao. Ndugu zangu, tunda la tatu katika matunda ya wema, sababun litafriji alkurub. Wema ndugu zangu ni sababu ya mtu kupata faraja ya kero zake. Unapoona kero zimekuingia, matatizo yamekuzonga, jiangalie uko vipi katika utendaji wa mema yako. Lakini ili mema yale ukiyatenda, Mwenyezi Mungu hukuondoshea kero, Mwenyezi Mungu hukuondoshea mabalaa katika maisha yako. Innahum kanu yusari'una fil khairat, hao walikuwa wakienda mbio katika mema, ni mitume wa Mola alayhi salatu wassalam. Wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Mwenyezi Mungu amewataja mitume kina Saidina Ibrahim, kina Saidina Musa kwamba walikuwa wakienda mbio katika utendaji wa mema, wakayapata mazuri na wakaondoshewa matatizo katika maisha yao.
Ai, tuambiwa ya kwamba nalu, innahum nalu min Allahi ma nalu, hao walipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu yale walioyapata, bisababi ittisafihim, kwa sababu ya kusifika kwao, bihadhihi alkhisal alhamida, wa hizi sifa mzuri mzuri. Bali ukisoma katika hadithi, ukienda katika Riyadhu Salihina, katika hadithi tuambiwa kwamba kuna watu watatu waliwahi kutoka wakaenda usiku, wakaingia ndani ya pango. Kulikuwa kuna mvua katika baadhi ya riwaya. Walipoingia ndani ya lile pango, fanhadarat as-sakhratu min a'la al-jabal fasaddat al-ghar, kukadondoka jiwe juu ya jabali lile likaja likaziba lile pango, ikawa hakutokeki. Asubuhi walipokuja kuzindukana wale watu watatu, wakaanza kuambiana kumezibika hapa. Kisha mmoja kati yao akawaambia, hapa sisi hatutotoka illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum, hapa hakutokeki mpaka tumuombe Mwenyezi Mungu kwa yale matendo mema tuliyomfanyia, tumuombeni Mwenyezi Mungu kupitia matendo hayo. Akaja mmoja badala ya mwingine. Wa kwanza akaja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu, wazazi hao nilikuwa siwezi kumlisha mwanangu wala mke wangu wala yoyote katika jamaa zangu mpaka wazazi wangu wakishakula ndio wengine wale. Nikatoka siku moja kwenda kufanya kazi zangu, nikirudi na maziwa yangu kwenye chombo, nikifika wazazi wangu wamelala. Nikatukia mimi kuwakatia usingizi wazazi wangu, huku wanangu wanililia, wanakuja wananishika shika miguu kwa njaa, lakini kwa kuwa nishatia azma siwezi nikamlisha yoyote mpaka wazazi wangu wale. Nilishikilia chombo changu hata mfalaqa alfajru, mpaka alfajiri ikapambauka, ndio wazazi wangu wakaamka wakanwa maziwa, ndio nkalisha jamaa zangu. Ya Rabbi, kisha mwambie Mwenyezi Mungu, ikiwa nimeyafanya haya ibtighaa mardhatik, niliyatenda haya kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tufarijie haya tuliokuwa ndani yao. Tuambiwa lilifunga kidogo lile jabali, ikawa kwa ingia upepo, lakini mtu hawezi kutoka. Akaja mtu wa pili akasema, ya Rabbi, nilikuwa na binti ya ammi yangu mimi, kanat ahabba an-nas ilayya, nilikuwa nampenda sana huyu binti, lakini kila nikimtaka huyu binti hunikataa. Mpaka siku moja akapigwa na njaa alikokuwa, ikawa hana kitu, akaja kunambia mimi ni ndugu yake, ni abnao ammi, nisaidie na senti. Ambaye nitakusaidia, lakini siwakumbuka ombi langu, nikubalie yale nilokukwambia, nikupe hicho unachokitaka. Binti kwa ndaa zile alizokuwa nazo akanikubalia, senti zile nimezishikilia mpaka nitekeleze nilitakalo ndio nimpe. Asema nikaenda naye binti yule mpaka nimekaa katikati ya mapaja yake. Yule binti anambia, la tafudda alkhatama illa bihaqiha, usivae hii pete isipokuwa kwa haki zake. Yule bwana asema fansaraftu, nikaondoka, nikamuatia zile senti na sikumfanyia kile kitendo. Ya Rabbi, ikiwa nimeyafanya haya ibtighaa mardhati, kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tufarijie haya tulokuwa ndani yake. Hadithi yatuambia lilifunga tena jiwe kidogo, ukawa mwangaza waingia, lakini kutoka haiwezekani. Akaja mtu wa tatu asema, inni staajartu ajira, mimi nilikuja nikaeka watu kufanya kazi. Walipokuja jioni wakatukua pesa zao, kila mfanyikazi mmoja hakuja kutukua pesa zake. Mimi ile pesa iliyonibakilia nikaikuza, ikakua ikakua ikawa mali nyingi sana. Baada ya muda na miaka, yule bwana akaja akanambia, wakumbuka siku fulani tulikufanyia kazi? Nakumbuka, naomba ile senti yangu baada ya miaka mingi. Yule bwana akamwambia, ona hii mali unaoiona hii yote, hii ni mali yako. Akamwambia, bwana, tulifanya kazi ya 250 au 200, nipe senti yangu nde zangu. Akasema, la, ile pesa ulioiata mimi niliikuza, na nilipoikuza ndo mali zote hizi. Basi ikiwa ni haki yako toa ni zote hizi. Hadithi yatuambia yule bwana alitoa mali zote akamwata peke yake. Yule bwana asema, ya Rabbi, ikiwa nilifanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi zako, basi tufarijie haya tuliokuwa ndani yake. Jabali likafunguka, wa kharaju yamshuna, wakatoka wakitembea hao wenda zao. Nini kilichookoa? Nini kilichookoa hizi dhiki ambazo kwamba walikuwa nazo? Al-amalu salih, yale matendo mema, matunda yake iliwatoa katika kero ambazo kwamba walikuwa ndani yake. Kwa hiyo utaona kwamba matunda ya amal nzuri ni mtu kuondoshwa kero na kuondoshwa mabalaa katika maisha yake. Tunda la nne, ndugu zangu, katika matunda ya wema, mahabbatullah, kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, tenda matendo mema. Unapoyatenda matendo mema, natija yake na matunda yake utafikia kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi, man aada li waliyan, yoyote atakayenipigia vita walii wangu, faqad adhantuhu bilharbi, amenipa idhni ya vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hajawahipo kujikurubisha mja kwangu kwa kitu ninachokipenda kuliko kile ambacho kwamba nimemfaradhishia yeye. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, Mwenyezi Mungu asema kwenye hadithi al-Qudsi kwamba hatoata mja wangu kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka nitampenda yule mja wangu. Anapokuwa yajikurubisha kwangu kwa ibada za sunna nitampenda. Kisha fa idha ahbabtuhu, nikishampenda sasa nitakuwa ni sikio lake analosikia, ni mkono wake anaoshikia, ni mguu wake anaokwendea. Akiniomba msaada nitamsaidia, na akiniomba kuokolewa pia nitamuokoa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi ya kwamba atatuondolea sisi matatizo, atatuondolea sisi balaa, na tutapata mahaba yake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia haya matendo mema ambayo kwamba twamtendea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenda haraka upesi ndugu zangu, matunda mengine, yurithul wudda fi qulubil khalq. Unapoyatenda mema ndugu zangu, matunda yake utapata kupendwa na viumbe. Utapendwa mpaka na wasiokuwa binadamu. Wanyama watakuwa wanakupenda wewe, vidudu vitakuwa vakupenda wewe. Waweza usidhuriwe na mnyama kwa sababu ya matendo yako mema. Yule sahaba alipotoka antumwa na Mtume alayhi salatu wassalam, mtendo jema hili, kutumwa na Mtume ni kufanya matendo mema. Amefika njiani amuona simba mke, na hakuna simba mkali kama simba mwanamke, na ana watoto wake. Yule sahaba alipomuona simba akajua hapa ni kifo, manake simba huyu ni mnyama mkali, na simba taban alikuwa tayari ashatoa zile kucha na ashaonesha hasira. Yule sahaba alimwambia simba, nimetumwa na mtume katika haja yake, basi ikiwa hutaki haja ya mtume itekelezwe nishambulie, na ikiwa wataka haja ya mtume itekelezwe niate nipite nikatekeleze haja ya mtume alayhi salatu wassalam. Simba yule kusikia kwamba huyu bwana yuko katika kufanya matendo mema ya kumtumikia mtume, simba huyo na watoto wake aingia vichakani, bwana akapita kenda zake. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Ndugu zangu, utapendwa na viumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia matendo mema ambayo kwamba wayafanya. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao kwamba wameamini na kufanya matendo mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi, atawajalia kupendwa na kupenda. Qala Qatada, Qatada asema katika maneno yake, ma aqbala abdun ila Allah, hakuna mja yoyote ambaye kwamba amejielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa aqbala Allahu biqulubi alibadi ilayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye huzielekeza nyuso za waja kwake, nyoyo za waja kwake Mwenyezi Mungu huzielekeza. Wazadahu min indi, na Mwenyezi Mungu atamzidishia kutoka kwake yale ambayo kwamba yajua yeye. Albisharatu inda almaut, matunda mengine ndugu zangu, utapata bishara wakati wa kufa. Ule wakati roho yatoka, malaika wanakuja kukupa tulizo. Leo mtu akifiliwa, kuna watu wanamwambia pole bwana, usijali. Hata tuambiwa siku moja Juha alifiliwa na mkewe, alipokufa hakulia, kimya. Siku hiyo akafa punda wake. Punda alipokufa alilia sana, mpaka watu wakamshangaa, Juha juzi alifiliwa na mkewe alinyamaza kimya, hakulia, lakini leo punda yolia hivi, kunani? Watu wakamfuata punda, Juha, vipi wewe? Mke wafa ulinyamaza kimya, leo kufa punda hapo walia sana. Sema naam, ile siku mimi nilipofiliwa na mke wangu mlikuja mkanambia pole, utapata mke mwingine, pole bwana, kawaida ya maisha. Lakini punda wangu alipokufa hakuna alokuja kunambia pole, utapata punda mwingine, pole bwana, kuna subra. Basi ukifanya matendo mema, miongoni mwa matunda yake utapata bishara wakati wa kifo. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wakati wa kifo watateremkiwa na malaika. Malaika wale wamekuja lengo na madhumuni kumwambia nini? La takhafu, usiogope bwana, usihuzunike. Abshiru bil jannati allati kuntum biha tu'adun, ile pepo ulikuwa ukiahidiwa ndo ile, usihuzunike. Watu walia, lakini wewe uko furahani.
Nini haya? Natija yale matendo mema uliokuwa ukiyafanya katika dunia yako. Alladhina tawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Kwenda haraka upesi ndugu zangu kumalizia, al-amanu min adhabil qabr. Miongoni mwa matunda ya amali njema ni kupata amani ya adhabu za kaburi. Kule kaburini utaipata amani kwa sababu ya matendo mema uliokwenda kuyafanya duniani. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim asema kwa kumalizia ndugu zangu, waqad dalla ala dhalik, imejulisha juu ya hilo ya kwamba anna tilka al-a'mal, kwamba hayo katika matendo minas salati wazaka, kutokana na sala na zaka, wasiyami na kufunga, fi'li alkhairati na kufanya matendo mema, minas sadaqa, kutokana na sadaqa, wasila na kuunga uzao, wal ma'ruf wal ihsan lin nas, na kuwafanyia wema watu, min asbabi najati min adhabi alqabr, ni katika miongoni mwa sababu za mtu kuepushwa na adhabu za kaburi, wa kurabihi, na zile kero za kaburi, wa fitanihi, na zile fitna za kaburi, mtu ataepushwa nazo kwa matendo mema alokwenda kuyafanya ulimwenguni alipokuwa hai. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo matunda ya mema baadhi ambayo kwamba nimeorodhesha katika Jumaa ya leo, kwamba tusichoke kufanya mema, kwa sababu katika mema kuna faida nyingi. Faida ziko akhera huko twendako, faida ziko hapa pa ulimwenguni ambapo kwamba twaishi, faida ziko makaburini tunakoelekea. Tujibidiishe kiasi tuwezavyo, tufanye mema kwa nguvu ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tukitarajia mazuri, tukitarajia matunda, tukitarajia neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuyafunge mazungumzo ukisema ya kwamba mema yetu yawe yana zile sharti tatu: tuwe tuna imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tuna ikhlasi kwake tunapomfanyia, na tuwe twafanya kwa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, mafunzo aliyotuletea. Kwa haya mengi machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-afwa minkum.